Mtazamaji wa A Digital, karibu sana. Naitwa Maria Alphonse na hii ni A Digital, na hapa unaponiona nipo katika mtaa wa Kijitonyama, karibu kabisa na Makumbusho, ambapo lengo la kukujuza ni kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkubwa mwakani, lakini pia sasa hivi tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa kazi yake ni nini kwa wananchi, lakini pia ni changamoto gani ambazo serikali za mitaa zimekuwa zikipata kutoka kwa wananchi, ama wananchi wamekuwa wakipata changamoto gani kutoka kwa serikali za mitaa? Kabla hatujaharibu kura yetu kwenda kuchagua kiongozi wa mtaa ama mwenyekiti wa mtaa, nitapenda niweze kukuletea exclusive interview hii ambayo itajumuisha wananchi pamoja na mwenyekiti wa mtaa huu hapa wa Kijitonyama karibu na Makumbusho, ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo wewe kama mwananchi unapaswa kuvifanya katika uchaguzi huu ambao tunaenda kufanya mwaka huu. Yes, mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM Radio, nilikuambia kwamba lazima tutafika kwa serikali za mitaa mtaa wa Kijitonyama kuweza kujua ni nini hasa ambacho kinaendelea, lakini pia wamewaandaa vipi wananchi wao katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja. Kama tulivyopita kule, umeona bado ujenzi wa barabara unaendelea. Atatuambia ni nini hasa malengo yake na wananchi wategemee nini kutoka kwa serikali ambayo inamaliza muda wake, hatujui kama itarudi tena. Naam, mheshimiwa, habari yako?
Naam. Salama tuza kwako.
Nzuri kabisa. Natamani ujitambulishe, unaitwa nani, lakini pia ni mwenyekiti wa mtaa gani?
Jina langu naitwa Msafiri Tony Shindo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kijitonyama, wilaya ya Kinondoni.
Ndio. Sawa. Nashukuru. Natamani kujua kwanza, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tupo actually utafanyika mwaka huu.
Ndio.
Kama serikali za mitaa mmewaandaa vipi wananchi?
Wananchi, la kwanza tumewaandaa kwa kuwapa elimu umuhimu wa kufanya uchaguzi, tunaufahamu. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwapa elimu kubwa tu ya nini ambacho kinafuata kwenye uchaguzi, kwa sababu wanakwenda kuchagua viongozi ambao wanawakilisha katika masuala ya maendeleo na ya kijamii. Kwa hiyo cha kwanza tulichokifanya ni kuwaelimisha watu na kuwapa taarifa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, wanachotakiwa kuchagua ni viongozi bora ambao wataweza kuwafanyia kazi zao na kuwasimamia mazingira yao. Ndio.
Sawa. Kama mwenyekiti, na I'm pretty sure utakuwa unajua vizuri wananchi wako na pengine unaweza ukaongelea, kuna hii taswira ya wananchi ambao wengi wanasema this time like hatutajitokeza kwenda kupiga kura, tunajua let's say chama fulani ndio kinaweza kikarudi madarakani. Hiyo mindset ambayo wananchi wapo nayo mnaitoa vipi?
Hiyo mindset kwanza naweza kusema ni dhaifu. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanajua ni jinsi gani chama kinachofanya kazi. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi.
Ndio.
Wanajua kuchagua watu ambao wanaweza kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kwa yeye tu akili yake labda anaweza kumtuma, anaona kabisa wazi kwamba kuna watu wengine hawawezi au vyama vingine haviwezi kushindana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo taswira naweza kusema ni watu wa maono yao. Na ukiangalia ni ukweli tunafanya kazi, wana vijana wa Chama cha Mapinduzi wanafanya kazi, wanajituma, kwa na wanaweza kusimamia mazingira pamoja na vitu vingi ambavyo vinajitokeza. Kwa hiyo mimi nadhani ni walichokiona wao ambacho naweza nikasema ni sawa. Kama utaenda kwenye uchaguzi na umeona kuna mtu fulani anaweza kushinda kwa kazi alizofanya, hiyo sio shida.
Sawa. Wewe ni mwenyekiti na umekaa na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Natamani kufahamu kero za wananchi wa mtaa wa Kijitonyama umezitatua kwa asilimia ngapi? Tuseme out of 100.
Naweza nikasema 90% kero zimeondoka. Tulikuwa tuna kero nyingi ambazo serikali kuu nayo imeweza kutusaidia, mfano za barabara, miundombinu, mifereji, hizo zote serikali wameweza kufanya. Kero kubwa ambazo sasa hivi wananchi ambayo wako nayo ni kero ya taka, ambayo bado mifumo yake haijakawa sawa, kwa sababu tuna changamoto ya dampo ambalo Dar es Salaam nzima dampo tunatumia moja, lakini uzalishaji wa taka nao umekuwa mkubwa. Lakini vile vile makandarasi ambao wanapewa hizo kazi nazo wanakuwa nao wana changamoto, hawana uwezo mkubwa wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nadhani changamoto iliyobakia kubwa ambayo inatakiwa sisi tujipange nayo ni swala la taka tu, ambalo wananchi kama ilitatuliwa hilo swala la taka hawatakuwa tena na shida zingine.
Okay.
Ndio.
Sawa, tumeona kule pia kuna ujenzi wa barabara ambao unaendelea. Tukasema lazima pia tuje tuuliza kwa undani zaidi. Tunatamani kujua ni upande ule tu ndo mnatengeneza ama ni maeneo yote ya mtaa wa Kijitonyama.
Hizo ni kazi mojawapo za serikali kuu, lakini ndio kazi mojawapo ya Mama Samia yupo pale kwa ajili hiyo kufanya wananchi waweze kupata maendeleo. Kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali kuu kwa kuweza kuona hilo swala na wakaona tuna shida gani sisi katika miundombinu, kwa sababu ile barabara ni kubwa sasa hivi na imeweza kuchukua wingi mkubwa wa magari. Kwa hiyo nadhani mama aliona hilo jambo na akaweza kuishawishi manispaa nayo wakaweza kutatua kero pamoja na mbunge wetu na diwani wetu wakaweza kuisawazisha. Kwa hiyo naamini kabisa zipo kero zingine ambazo zitatatulika zaidi ya hizo ambazo zipo.
Sawa. Mwenyekiti siku zote anakuwaga ni msemaji wa wananchi. Wananchi watajitokeza kuja kukuambia kero zao kubwa, pengine ni kitu gani pia wanahofia katika wao kushiriki katika majukumu yoyote yale ya kiserikali. Pengine wewe ni changamoto gani kubwa ambazo unapata kwa wananchi wanakuja maybe wakisema kuhusiana na serikali ambazo tunajua tunaweza tukafikisha pia serikali ikaweza kupata utatuzi?
Ni kubwa ambalo naweza nikasema kwenye kubwa ambalo sasa wananchi ambalo wanaweza kalisemea sana ni hilo swala la taka. Kwa sababu sisi tunaweza tukashukuru serikali kwenye masuala ya miundombinu tuko vizuri, masuala ya maji, masuala ya umeme hatuna hizo changamoto. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikuwa kwenye mtaa wangu ni swala la taka tu, ambalo nadhani nalo manispaa wameshaanza kulichukulia hatua, nadhani kabla ya mwezi huu nalo litakuwa limeshaisha.
Sawa, ni lipi ambalo upo unamalizia sijui na kwanza natamani kujua utatamani kuendelea kuwahudumia wananchi wa Kijitonyama ama tuache wafanye mambo yao?
Bado kwa sababu muda hujafika. Utapofika nitasema.
Lakini kwa wewe vipi, unaonaje wananchi wa Kijitonyama, unatamani kuendelea kufanya nao kazi like kuwa msemaji wao?
Natamani sana kwa hilo.
Sawa, lipi ambalo unaweza kumwambia mwananchi wa Kijitonyama lakini pia na wananchi kwa ujumla kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao upo mbele yetu?
Kikubwa ambacho nataka niwaambie wananchi wa Kijitonyama na wengine, uchaguzi unakuja. Na uchaguzi ndio unaofanya sisi tunaweza tukapata viongozi ambao kaza kutuongoza. Bila kupata viongozi wa chini ambao wakatusemea matatizo yetu na wakatoa changamoto zetu, serikali haitoweza kuona. Kwa hiyo kikubwa nachoomba wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, wapeane ushawishi wa kuja kufanya kuchagua viongozi wao ambao watasimamia maendeleo yao pamoja na masuala mengine yote ya kimaendeleo. Wasikubali kupata ushawishi mwingine wa kusema eti kwamba uchaguzi huu ni wa upande mmoja. Hata kama utakuwa na upande mmoja, kuna sababu kwa nini unakuwa na upande mmoja. Kama utakuwa tunashindana na uongozi ambao ni udhaifu, kwa lazima utakuwa na upande mmoja. Kwa hiyo mimi ninachowaomba tu wananchi hasa wa Kijitonyama na maeneo mengine wajitokeze kwa wingi kwenye kujiandikisha, kwenye kupiga kura na wachague viongozi wale ambao walikuwa bora ambao wataweza kusimamia matatizo yao.
Mimi niseme nashukuru sana kwa muda wako, natamani tuendelee kupiga story nyingi sana, lakini ni muda pia wa kwenda kuongea na wananchi wengine pia waweze kutupa maoni yao. Niseme nashukuru sana.
Asante sana na karibuni sana Kijitonyama.
Thank you so much. Mtazamaji wa A Digital wanakutana na wananchi wa Kijitonyama, mtaa wa Kijitonyama, ambapo wao wataweza kuendelea kutuambia wamejiandaa vipi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao upo mbele yetu. Habari yako?
Salama, habari.
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani pengine?
Kwa jina naitwa Shatuli Salum.
Okay. Tupo na uchaguzi wa mitaa ambao tutaufanya mwaka huu. Wewe kama mwananchi umejiandaa vipi?
Kama kawaida tumejiandaa kwa sababu uchaguzi unajulikana. Kama ni mwananchi lazima nimejiandaa kupiga kura. Unaona?
Kwa mtaa huu wa Kijitonyama pengine ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto nyingi, naweza kuzizungumzia changamoto. Kwanza kabisa kuhusu masuala ya takataka. Takataka kwenye swala letu la mtaa Kijitonyama hakuna madampo kama unavyoona, unaona?
Ndio.
Takiwa tuwekewe madampo. Mtu anaweza katoka na kula chips labda anatembea barabarani, kuja anatupa. Unaona? Sisi kama sisi hapa tunafanya kazi, tunashangaa mtu anakuja anatupa nani, wanatupa mataka, wanakuja mwenyekiti au mtendaji wanaanza kuuliza, mbona mmeweka taka na nisi? Ukiangalia sisi tunafanya kazi ya bodaboda, hatuzalishi taka. Sasa mtu anakuja anatupa hapa kwenye kazini kwetu. Kwa hiyo inakuwa inatuangukia sisi kwetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali iangalie namna ya kuweka madampo barabarani, madustbin ya kuweka barabarani ili kuepuka na hizo changamoto.
Ndio.
Pia tuna changamoto nyingi.
Barabara kama hii unavyoiona sasa hivi ina mashimo mengi, unaona, inasababisha ajali, unaona. Yaani changamoto zetu sisi ndo kama hivyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia interview hii hapa watufanyie utaratibu wa kutengenezea barabara hizi hapa na madampo. Hiyo ndo kero yetu kubwa. Na taka ndo tunakaa nazo muda mrefu sana. Kama taka wanapita kwa mwezi mara moja, inakuwa ni kero sana kwa wananchi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kupitia interview hii hapa wafanye kutusikiliza changamoto zetu kwa hapa Kijitonyama. Asante.
Sawa, lakini pia natamani ujaribu kuniambia mmekuwa mkishirikiana vipi na serikali za mitaa, kwa sababu ukiangalia nyinyi mpo karibu sana na ofisi za serikali za mitaa. Mmekuwa mkishirikiana nao vipi kufika kwa ajili ya kufikisha changamoto zenu, na je, zimekuwa zikitatuliwa kwa muda husika?
Changamoto tunazifikisha, lakini swala la kutatuliwa ndo kama hivyo, inaweza zikatatuliwa, zingine tunaweza tukawaelezea. Kuna mikutano inafanyika ya serikali za mtaa ambaye kila baada ya mwezi kuna mikutano inafanyika, watu wanatoa changamoto zao kama masuala ya ulinzi shirikishi, kuna vitu vingi wanakuja wanaongelea.
Ndio.
Lakini sasa kama unaifikisha changamoto alafu muda mwingine haifanyiwi kazi, kwa hiyo ndo tunakuwa tunasikilizia serikali, sisi ndo wana mkono mrefu, sisi tutaongea nini?
Sawa, na barabara ambazo zinatengenezwa, tumepita tunaona kuna barabara ambazo zinatengenezwa. Unaiambia vipi ofisi ya serikali za mitaa?
Nawashukuru kwa namna moja au nyingine kwa kutufikishia swala hili kwa serikali nini huko mbele, sababu barabara kama hizi hapa naona barabara kutoka KKT kwenda Mabatini naona nayo pia inatengenezwa kwa kiwango cha lami.
Ndio.
Kwa hiyo naipongeza serikali sababu kwa namna hiyo inaweza ikatusaidia barabara zingine kuepusha michepuko ya barabara, kwa mfano kama foleni, mvua zikinyesha kuna barabara hazipitiki. Lakini kutokana na changamoto kama hiyo hapo, mimi naipongeza serikali na iendelee kutengeneza barabara za mitaa. Kama mtu akiwa anatokea labda Sayansi anaelekea labda Mabatini, anaweza kuchepuka wapi KKT kule na akapita na akaondoka na akaendelea na shughuli zake, kuliko hii barabara finyu na ndogo ikijazana foleni, sidhani kama inakuwa tunapata nani vizuri.
Sawa, na asante sana na all the best katika kumchagua kiongozi katika wa serikali za mitaa mwaka huu.
Kiongozi sidhani kama mi sioni mpinzani wa kumtoa kiongozi wetu. Kiongozi wetu mwenyekiti wa serikali ya mtaa kiukweli nampongeza kwa kazi nzuri anaifanya. Kama serikali itampa nafasi pia ya kuchaguliwa tena, ni kiongozi mahiri sana, ni kiongozi kijana, ni kiongozi anayesikiliza kero za wananchi.
Ndio.
Kama utampelekea kero sasa hivi na anatatua muda ule ule.
Wow.
Kwa hiyo kiongozi tunampongeza sana mwenyekiti wetu bwana, sisi anatembea na muhuri popote ulipo. Ukifika na kuinamisha, unaandikiwa barua yako, muhuri, unaenda kufanya shughuli zako. Kwa hiyo ni jambo la heri.
Safi sana, asante.
Haya, asante sana.
Asante mtazamaji, bado tunaendelea, lakini pia nakutana na kaka hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Vipi, mbona umekaa kinyonge nyonge?
Maisha magumu.
Okay, maisha magumu. Una maisha magumu ni serikali ama ni wewe unayefanya yawe magumu?
Kwa upande mwingine yani kama wote tunategemeana.
Kivipi?
Serikali bwana, sasa hivi kweli ajira ni ngumu, maisha ni magumu sana. Alafu serikali yenyewe iangalie upande wa pili kuwasaidia vijana katika kujiendeleza kiuchumi, kwa mfano kuhusu mambo ya mikopo hii. Sasa hivi kupata kweli mikopo imekuwa ngumu sana, ni changamoto. Wanaahidi kuna mikopo, unaweza kwenda kuchukua huo mkopo haupati. Kwa hiyo tunataka watusaidie kuhusu hilo swala la mikopo kwa vijana.